Bro, vipi?
Bomba na waje.
Eh bana, fresh.
Shwari.
Kama kaa.
Bomba.
Eh bana, wewe tunafahamu kwamba ni mtu ambaye uko karibu sana na Wema Sepetu ya. Tunakifahamu hicho. Na hivi karibuni kwanza ilianza issue ya yeye kuwa na mwanaume wake ambaye alimtambulisha. Watu walienda viral sana na kumsifu, kumsema vibaya yule mwanaume wake. Wewe kama mtu ambaye uko naye karibu, ushawahi naye chini kumshauri katika hili?
Nadhani watu kimoja ambacho binadamu wanatakiwa kukijua, Sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kujizalilisha. Hicho cha kwanza. Na mtu anapokuwa anafanya jambo lake mwenyewe kwenye akili yake inakuwa inamwambia kile anachokifanya ni sawa kwa muda huo. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba nishaye kumshauri, nishaye kumwambia kwamba ni vibaya ni vizuri, nitakuwa ni mwongo nikisema sijawahi. Lakini naamini wakati anafanya mambo yeye anakuwa na akili zake timamu. Kwa nadhani itakuwa ni poa zaidi endapo yeye akiweza kujibu hilo swali. Yeah.
Okay, na jana kupitia Instagram kuna picha yake moja imevuja ambayo inaonekana ni video ambayo inaonekana ya kimapenzi akiwa na mpenzi wake. Imeenda viral sana na watu wanaizungumzia vibaya sana. Hujaiona hiyo video?
Mimi bado sijaiona sababu nilikuwa nimetoka Instagram kwa muda. Na hata ningeiona, sometimes nasemaga binadamu tumeumbwa tofauti. Huwezi ukamjua ni nani anayekuja mbele yako akikwambia anakupenda, akikwambia anakuchukia. Kuna mtu anaweza anakuambia anakuchukia, lakini anakuchukia kwa sababu anakuchukia, lakini anakupenda vile unavyovifanya vinamfanya akuchukie. Kwa hiyo sometimes kuna vitu ambavyo vinafanyika sirini, vinapotoka nje unakuwa hujui ilikuwa. Sidhani kama angekuwa anajua vitakuja kutoka kama angevifanya. Yaani huwa katika kabla sijamjaji huwa anahisi kwamba katika hali ya kawaida kama angejua vitatoka asingevifanya. Lakini nahisi mwenyewe alikuwa anavifanya akijua kwamba ni between wao wawili, na mwisho wa siku they are there.
Watu wanasema kwamba huenda ni stress ambazo yuko nazo kwa sasa ndio maana anafanya vitu kama hivyo. Wewe kama mtu wake wa karibu, watu wakizungumza hivyo unaunga mkono au kauli yako ni nini?
Wewe umewahi kupatwa na stress?
Stress ni kitu cha kawaida kwa binadamu bro.
Hata mimi nishawahi kupatwa na stress. Kwa hiyo siwezi kusema ukiwa na stress unafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wasiweke tu maneno kwenye kinywa cha mtu. Yeye mwenyewe nadhani ikifika wakati atazungumza.